Hello, habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Vaileti's Kitchen. Karibuni kwenye jiko langu siku ya leo, tutajifunza pishi jingine la tambi, namna ya kupika tambi za mayai kwa njia rahisi mno na ya fasta. Mimi nilikuwa na viungo vyangu kama hivyo, nilikuwa na karoti, hoho pamoja na kitunguu, nilivikatakata kidogo kidogo kama hivyo unavyoona. Pia nilitumia mayai yangu mawili tu, ambapo niliyapasulia humo humo kwenye hivyo viungo kama hivyo. Ya, kama hivyo. Kisha nitachanganya pamoja. Nitavichanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo nitaweka chumvi yangu. Chumvi utaweka kiasi ambacho wewe unapenda. Kwenye tambi zangu wakati nazichemsha sikuweka chumvi, kwa hiyo nimeweka chumvi ya kutosha ambayo itaweza kushika na yani itaweza kumaintain kote kwenye tambi pamoja na kwenye yai langu. Baada ya kuchanganya kama hivyo, nilitumia tambi kiasi kama, yani niseme kiasi kama cha robo hivi, ni tambi kidogo tu, ambapo nilizichemsha. Ukiangalia namna ya kuchemsha tambi hizo nitaweka kwenye description box, nitaweka link yake ya mapishi mengine ya tambi ambayo nilishakwisha kuposti tayari. Nitaanza kwa kukaanga tambi zangu kama hivyo. Nitaziweka kwenye kikaangio changu pamoja na mafuta, nitazisambaza hivyo. Baada ya hapo nitaweka mayai yangu pamoja na viungo kwenye tambi zangu kama hivyo unavyoona. Kisha nitaanza kuchanganya mayai pamoja na tambi zangu. Unatakiwa ukaange mayai hayo pamoja na tambi hadi mayai yakauke kabisa, yani isiwepo ile lojolojo ya mayai tena. Kwa hiyo utakuwa tu unageuza geuza kama hivyo, unakuwa unageuza geuza hizo tambi ili iweze kuchanganyika pamoja na mayai yako vizuri kabisa. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona, utachanganya hadi kama hivyo unavyoona imekuwa kavu kabisa. Asanteni kwa kutazama video yangu ya pishi la tambi za mayai. Kama umevyoona ni pishi ambalo liko very simple, yani ni pishi ambalo ni rahisi, hata kama hujui kupika utaweza tu, maana ni pishi ambalo sidhani kama mtu unaweza ukashindwa kupika hivyo. Na ni pishi ambalo ni tamu, ni tamu, ni tamu mno. Asante. Kama wewe hujasubscribe kwenye channel yangu, ninaomba usubscribe, like na comment. Asante.